Yanga kazi imeanza. Mashabiki wa Yanga wanajua timu yao imeshinda, lakini wanatamani kuona wapinzani wao wakipigwa nyingi, jambo ambalo kocha wao Nasreddine Nabi amelisikia na kisha akawajibu na kutoa sababu. Nabi amekiambia chombo cha habari nchini hana haraka kwa timu yake kushinda mabao mengi, lakini amewataka mashabiki wa timu hiyo kuwa wapole kidogo kwa kuwa kuna mambo matamu zaidi wanatengeneza kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Alifafanua zaidi Nabi akisema walilazimika kutengeneza fizikia za utimamu wa mwili kwa siku 7 walizopata kabla ya mechi ya Ruvu Shooting, pia maandalizi ya awali juu ya kikosi hicho kabla ya kuanza mechi za hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika zinazotarajiwa kuanza Februari 12 mwaka huu. Na nukuu alichokizungumza, tulidhani tungepata nafasi ya kupata maandalizi kidogo baada ya Kombe la Mapinduzi, lakini haikuwa hivyo. Hatukupata bahati kama ambavyo wenzetu wengine walibahatika kuipata, hivyo ilikuwa lazima tutumie muda huu, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, tukaona maandalizi hayo tungeyafanya katika siku hizi 7 ambazo tulikuwa kambini. Nafikiri ni vile watu wana kiu ya kuona timu yao inashinda kwa mabao mengi. Tunaelewa mashabiki kiu yao, lakini wasiwe na haraka. Tunatengeneza msingi mkubwa wa hilo pamoja na mashindano ya CAF ambayo mechi zake zijazo hazipo mbali, alisema Nabi. Aidha, Nabi aliwataka mashabiki kuwa na subira kidogo wakati huu wanatengeneza muunganiko mpya wa idara ya kiungo, hasa baada ya kukosekana kwa Faisal Salum almaarufu kama Fei Toto, huku viungo wengine wakiwa majeruhi sambamba na ujio wa mshambuliaji Kennedy Musonda. Na nukuu maneno yake, ukiangalia kuna kitu pale kati tunaanza kukitengeneza upya. Kwa sasa tuna viungo wengi, huku baadhi ambao walikuwa wanacheza wakiwa majeruhi. Tumelazimika kubadili mambo pale, tukiwa pia na ujio wa Mudathir Yahya ambaye tunaendelea kumjenga taratibu. Hili linahitaji muda kidogo, tukitafuta muunganiko wao mpya. Tukasema pia tukabadili mfumo, pia kujaribu kutafuta muunganiko wa washambuliaji wa mbele, tukicheza na washambuliaji wawili Musonda Kennedy na Fiston Mayele. Hivi karibuni Yanga ilicheza dhidi ya Ruvu Shooting na kushinda bao 1-0 kwa mara ya pili kwa nyakati tofauti. Nabi alirudi kutumia mfumo wa 4-4-2 kutoka ule uliozoeleka wa 4-2-3-1 ambao amekuwa akiutumia mara ya kwanza. Ishu ya Fei Toto. Kocha Nabi amekiambia chombo cha habari nchini kwamba bado kuna nafasi ya Faisal Salum katika timu yake, akikumbuka akili ya kiungo huyo na kufanya maamuzi ya haraka anapokuwa kwenye uso wa lango la wapinzani. Nabi alisema awali Faisal hakuwa na ubora huo, lakini walimhamisha nafasi pamoja na kumwongezea ubora wa kuwa na maamuzi ya haraka ya kupiga mashuti ya kushtukiza ambayo yalimuongezea ubora. Na nukuu alichokizungumza, ukiangalia mechi kama dhidi ya Ruvu Shooting tulikosa mtu mwenye ubora kama Faisal anapokuwa karibu tu uso wa lango la wapinzani. Nadhani hata matokeo yetu yasingekuwa haya, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, kama mtakumbuka, Faisal hakuwa na ubora huu ambao ana usasa. Tulifanya maandalizi na kumwambia awe anafanya vile anapofika kwenye uso wa lango la wapinzani, alisema Nabi. Aidha, Nabi alisema wakati huu anataka kuhakikisha kazi ambayo walifanya katika kumtengeneza Faisal sasa wanaihamishia kwa Mudathir ambaye tayari ameshakuwa na vitu vingine bora, akijitofautisha na mwenzake huyo. Na nukuu maneno yake, sasa tunaye Mudathir, nataka nimwambie huyu jamaa anajua sana kukaba, kitu bora zaidi anakaba sana bila kusababisha makosa ya adhabu ndogo wala kutengeneza kadi. Hii ni tofauti na Faisal anapokuwa, lakini changamoto ya Mudathir, kuna wakati anataka kutoa pasi kwenye eneo ambalo angeweza kufanya maamuzi ya kupiga mashuti. Hili tunalifanyia kazi ili awe kama Faisal.
Angalia, kuna nafasi katika mechi dhidi ya Ruvu Shooting, alikuwa eneo zuri kujaribu, lakini akaamua kumpa pasi Sure Boy, tukapoteza ule mpira kwa kuwa Sure Boy hakuwa amejiandaa kupiga shuti, alisema Nabi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka.